Usisubiri kuanza mpaka pale utakapopata kikubwa. Hicho ulichonacho ndicho kikubwa ulichonacho, ndiyo hazina ulionayo, ndicho kitu ambacho wewe unacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usiache kufanya calling yako, usiache kufanya kile ambacho Mungu amekuumbia kuja kufanya, kisa ukiwaza kwamba nataka mpaka nipate kikubwa kwanza ndipo niweze kufanya kitu kingine. Hicho ulichonacho ndugu yangu, fanya kwa sehemu yake. Mwisho wa siku ukikua pia utakuwa umeshapitia changamoto nyingi, ushapitia mafunzo mengi ambayo yatakufanya kuwa beta zaidi, kuwa bora zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfano ni mimi nina simu, haipo katika ubora mkubwa kiasi hicho, lakini hainizuii mimi kuweza kufanya kile ambacho Mungu ameniwekea ndani yangu niache kushare na wewe. Nitafanya kwa sababu ni mimi huyu ambao inabidi nikifanye. Najua sometimes video hazina ubora mkubwa kiasi hicho, lakini ndicho ambacho kwa sasa nilichobarikiwa nacho. I have to do it, inabidi nifanye. Kwa sasa inawezekana kulingana na video hazina ubora, kuna watu wa aina fulani ya watu ambao wanaweza wakasikia kile ambacho nakisema. Lakini kuna wengine anasema mimi sitaweza kuangalia hizi video kwa sababu labda hazipo kwenye ubora ambao huo yeye anakuwa na uhitaji. It's okay. Ikija kutokea mwisho wa siku nimeimprove, nina mawazo, nina maono makubwa pia kuja kuendelea, huyo mtu pia atakuja kusikia Mungu anamwambia nini kutoka kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika kile kidogo ulicho nacho isiwe sababu ya kukufanya wewe usifanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbegu ni hicho kitu ulicho nacho. Ulicho nacho ndio cha thamani zaidi kuliko kile ambacho hauna. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa katika kile ulicho nacho hakikisha unapanda sasa, ili mwisho wa siku uweze kuja kupata mavuno yaliyo bora zaidi. Lakini ukisema tu kwamba nasubiri mpaka kikue, nasubiri mpaka niwe na kamera nzuri, nasubiri mpaka watu waweze kufanya hivi na hivi, nasubiri mpaka iwe hivi na hivi, itakuchosha, siku zitakwenda na dunia inaenda kwa kasi sana, ajenda zinakuwa ni nyingi, zinakuja hizi, zinakuja hizi, utachoka na utashindwa kufanya. Na lazima utajihukumu ndani, kwa sababu kuna kitu kikubwa ulikuwa nacho, lakini ulihisi kwamba sio muda sahihi wa kukifanya kwa sababu huna vitu ambavyo vinakuwezesha wewe kufanya. Barikiwa sana and be blessed. Hallelujah.